Msijiunge na kundi lolote katika makundi hayo. So makundi hayo yanazaa makundi. Huyu anakuwa na wanafunzi wake, Sheikh leo amemradi yule. Lakini na yule kule pia amejitetea, lakini utetezi wenyewe wa kijinga. Sasa mnafanya kazi hiyo, yani mnashughulikiana wenyewe kwa wenyewe. Maulama waliotangulia walikuwa wanashughulika na tatizo, sio mtu aliyefanya tatizo. Na hii ndio inapotakiwa daa. Wewe unatakiwa ushughulike na lile tatizo, sio mtu aliyefanya tatizo. Wallahi alazim, kuna mtu mmoja siku aliniambia, bana, samahani sana, wiki hii kuna clip moja imetoka, fulani na fulani wanaradiana, lakini mimi nimeangalia nimekuta kwamba kumbe kwenye lile kuna kauli fulani inamhusu Muawiya. Yeye ananiambia. Nikamwambia, ndugu yangu, huko Palestina watu zaidi ya 40,000 wanauawa dhulman wa udwana. Wewe umekosa kufikiria angalau watu mkae muombe dua Mungu hao waliowachukua awapokee vizuri, au Mwenyezi Mungu asimamishe i'tida. Una muda wa kuweka vikao kufikiria Muawiya akafanya nini nini? Fuatilia malumbano ya mashehe. Hakuna mtu hata mmoja anayepotaka kumradi mwenziwe anambakishia angalau nafasi. Hajui kitu, mtupu. Mimi wanasema hata jina langu ukiniuliza mimi siwezi lijui. Manake ndio hiyo alokataza ndugu yangu kusema nafu sirf. Wewe kataa tu, hakuna, hajui kitu ile, hamna kitu mle, hajui chochote. Lakini leo imefikia hali, nimewahi kusikiliza baadhi ya clip mimi, watu wamefika mahala mpaka ndani ya nyoyo za watu. Sema yule bwana kwa mujibu wa akida yake yule, yani ndani. Huyu kidogo maarifa anayo, lakini akida yake kidogo. Yani kama fundi gereji anachungulia chini anasema yani propeller shaft haliko vizuri. Wewe kakupa nani ya Rabbi? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akiweza. Mtume ilitokea baadhi ya wakati sallallahu alaihi wasallam hata makhabithi waliweza kumtegea mitego, kama si wahai angeingia. Walimu wenu waendelee kuwa walimu wenu hata kama waliishia thanawi, na wewe ukajaliwa sasa umepata PhD na kadha, lakini huyu atakuwa mwalimu wako hata kama darasani unaweza kumfundisha. Ukimpa haki yake, Allah atakuwa pamoja nawe. Ukimpa haki yake, baraka ya ilmu itapatikana. Ndugu zangu wote, kwa nafasi zenu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuniwezesha kuhudhuria kuwepo katika jambo adhim kama hili. Ni jambo linahusu ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, ni jambo linahusu ilmu ya kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni jambo linahusu ilmu ya kujua Uislamu kwa ujumla wake. Lakini pia ni washukuru Al-Hikma timu nzima, wa ala rasihim ndugu yangu rais wa Al-Hikma na mudiru mkuu Sheikh Kishki kwa heshima kubwa walionipa kuwa mgeni rasmi katika tukio zito kama hili. Ukweli ni kwamba lilinipa faraja hili jina la Al-Hikma. Mara ya kwanza kabisa alinipigia simu ndugu yangu Sheikh Nuruddin kunitetea huu mwaliko. Nilimuuliza kwa kigezo gani jambo zito kama hili, jambo kubwa kama hili, iwe mimi ndio mgeni rasmi? Akanambia si kazi yako, sisi tuna vigezo vyetu. Nikafikiria nikaona kwa kuwa taasisi yenyewe ni Al-Hikma na maahadi yenyewe ni Maahadi Al-Hikma, huenda hiyo hikma ndio iliyopelekea waamue niwe mimi. Sasa nilikuwa na shida sana, nilikuwa na homework ya kuangalia amefikiria nini. Kitu kimoja tu nimeona ndio cha kweli, vingine sijavijua. Ameona mimi ni katika talabatul ilmi, ni katika watafutaji elimu, Na pengine ametathmini kwa muonekano, ameona huenda mimi nilianza siku nyingi sana kuliko yeye, ingawa hiyo hailazimiki kuwa na elimu sana, lakini kwa vyovyote nilianza kabla yake. Sasa nikaona kwa watu wa kheri inawezekana hii ikawa ni kigezo, na mimi nikakubali na nikamwambia hii simu yako inatosha kuwa ndio mwaliko. Akasema hapana, mimi nataka hii barua ya mwaliko ni kukabidhi ana kwa ana. Nikalazimika kukubali, ingawaji haikuwa lazima sana. Sasa nimekaa kama maskhara siku hiyo, naambiwa kuna mgeni. Mimi naishi sio kijijini. Unajua kwa msongo wa mamlaka ya nchi, kijiji na kitongoji nini kikubwa? Naam. Basi mimi niko kwenye kitongoji. Shekhe huyu alikuja kitongojini kwangu, akafika kibandani kwangu, akanikabidhi barua. Wallahi nilimwambia Sheikh Nuruddin, Allah kukirimu kwa tawadhu yako. Wako watu wanapenda angalau ile gari yako ipite kwenye barabara, waseme na gari ya Sheikh ilipita hapa. Hilo tu linawasaidia, lakini sio gari umekuja wewe umeshuka, tumekaa pamoja kwenye mkeka na jamvi langu. Wallahi amepatia aliowaita alhikma. Ndugu zangu, kitu ambacho kikubwa katika hilo ni yale mapenzi ya dhati katika imani na Uislamu. Na kwenye hadhira kama hii na kwenye taasisi ya ilmu, sifikirii kwamba kuna haja nizungumze material za ya kiilmu, kwa sababu mna timu kubwa ya wenye taaluma ambao kwa program walizopanga mtazipata. Mimi nitaeleza kile ambacho kwa utu uzima na ule mumarasa mdogo nimeona kimekosekana Tanzania kwa ujumla wetu. Kama utafanya sensa ya kutafuta watu ambao inajuzu kuwaita mashehe. Mzee wangu mmoja siku moja aliniambia, tena alinikuta eneo la Temeke mwisho. Kipindi kile kuna kinyang'anyiro cha nafasi ya umufti baada ya kutangulia mbele za haki Sheikh Shabani Simba rahmatullah alayhi. Alikuta pale, sawa, tukasalimiana. Mbona wewe sijaliona jina lako? Wapi? Si kule. Nikamwambia una bahati nzuri hujaliona jina langu, lakini umeniona mimi mwenyewe. Tumekutana, sasa hii ni nzuri zaidi kuliko jina. Ulitamani uone jina langu, lakini Allah amekuwafikisha umekutana na mimi ana kwa ana. Akang'ang'ania kwamba na mimi jina langu liwe kule linasoma kwenye fomu ya kuomba umufti au kuwania. Sijui Sheikh kwa wakati wangu huwa ni kuwania au kugombea? Nyie mnagombea kule. Kwa kweli nilitulisha hivyo, akaambia bwana wacha maskhara. Mahalu shahidi aliniambia, kwani umufti wenyewe si ukijua kutia Fatiha tu? Alisema hivyo. Na wewe mtu yuko hai natamani haya yasikie. Nikabana niko tayari, lakini kwa sharti mbili. Ya kwanza uniambie hao waliojitokeza wana mapungufu gani? La pili, mimi unadhani kuna nini nashindwa kufanya eti kwa sababu siwi mufti? Ukinijibu hayo, twende sasa hivi mguu kwa mguu ukanipe hiyo fomu. Akacheka, hiari yako bwana, kwa maskhara yako, tukaishia hapo. Kwa hiyo nilichokigundua, kumbe alitaka tu ajue na huyu anataka nini. Ilikuwa ndio shida yake, mtego wote huo alikusudia. Na kwa kweli mimi sitaki. Nafikiri mjue hilo, kwa sababu kuna vitu vingine mimi vilinijia mikononi, vimedondokia hivi, naangalia nini, ala, kumbe ushekhe. Moja wapo ushekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Shekhe wewe kama uliambiwa utaambiwa, kama hujaambiwa ni fursa ujue. Ilikuja timu baada ya kufariki marhum Sheikh Abdurrahman Shamte, mzee mmoja wa Kindengereko wa visiwa vya Jaja Rufiji.
Walikuja wazee wa baraza, wale watu wazima, kwa nia nzuri, wakasema ima Sheikh Doga au wewe. Kwa kauli moja, baba, na sisi hatuna hobi ya vitu hivyo, atafute mtu mwingine. Basi mtafute wewe. Nikamtafuta mtu, na ndio alikuwa huyo mpaka alipofariki. Alikuwa ni marehemu Sheikh Maulidi Mzee Kinega. Niseme tu kwamba yapo matatizo ndani ya safu za masheikh. Nyinyi kwa hapo mlipofikia, mabaikunia mliosoma, mairabu yale sijui la kadha la kadha, kwa vigezo vyetu Tanzania kwa kweli ni masheikh. Ni masheikh. Bali wako wengine masheikh hata nyinyi mnawazidi sana kielimu. Sawa jamani? Kitu ambacho nilichoona kimepungua, na ndio hicho ambacho nawaomba tupambane na nafsi zetu ili tuzibe hilo pengo. Kuna vitu vingi, lakini nimetaja vitatu kwa sababu hivyo ukiwezeshwa hivyo utabeba na vingine. Mashekhe wa Tanzania asilimia kubwa tunapungukiwa na ikhlas. Ikhlas kwamba tunafanya kwa ajili ya Allah. Hicho kwa kweli ni kilio. Tunapungukiwa na ikhlas. Elimu tunazo kiasi cha kuendesha dini kwa kiwango chetu, lakini kitu ambacho kinachopunguzia sisi, kinachotunyima raha, hatuna ikhlas. Sisemi wote, lakini baadhi yetu hatuna ikhlas. Na ikhlasi ni kitu kalbiyati. Utajuaje kama mtu hana ikhlasi? Imamu Nawawi rahimahullah kwenye utangulizi wa Majmui ametaja vitu kadhaa. Mojawapo ametaja pale, ukiwa wewe shekhe una halka yako ya ilmu, unafundisha siku kadha na kadha, ikawa kuna muda wa ziada, we hukavi program, mwanafunzi wako akienda soma kwa mtu mwingine, ukichukia, maana yake wewe huna ikhlas. Na tumewahi kuamua kesi si za mashekhe, hana adabu huyu, nini shekhe, eti anasoma na kwa fulani. Sio huyo mtu labda munharif anaogopa asije akampandikiza vibaya, lakini kwa nini? Ina maana mimi umenimaliza. Yaani shekhe anataka mpaka amalizwe. Akishamalizwa ndio sasa atatoa permit kasome kwa fulani. Wallahi mashekhe wetu hawamalizwi elimu. Kwanza hawakubali kusema nimemalizika. Bibi yangu mmoja Mzaramo aliniambia kuku ile mtetea wa kienyeji akiwa na vifaranga vyake anatembea anafanya kara. Unaijua maana yake? Yambia sijui. Yule anasema ghada ghada ghada. Ndio nini tafsiri yake? Sasa wale vifaranga wanataka kunyonya. Sasa anambia kesho. Sasa wanasubiri kesho kesho mpaka wanafikia ukubwa, hakuna kunyonya. Sasa na mashekhe tulivyo sisi, haifikii mahala shekhe anakufundisha akwambie bwana, mimi ujanja wangu umeishia kwenye Safina, umeishia kwenye Arisalatul Jamia, haya nenda kwa Shekhe Zailai akuelekeze mengine. Hatufikii huko. Sasa mwanafunzi anatoboa mwenyewe tu, unapata kesi, kwa nini anasoma na kule? Tatizo hatuna ikhlas. Kwa hivyo tujitahidi sana kuwa na ikhlasi kwamba tunayafanya haya, yawezekana ukalipwa, yawezekana ukapata posho la kujikimu, lakini lengo iwe ni lillahi azza wa jalla. Na kama vita yako ya kusomesha unapambana na ujinga, kwa nini hufurahii kuona umepata askari mwingine anasaidia kumaliza haraka huo ujinga? Wewe unasomesha watu waondokane na ujinga, si ndio lengo lako? Si ndio mapambano yako? Umeona Waislamu wengi hawajui, ukaona utafute mbinu wajue. Sasa akatokea mwingine anakusaidia ile kasi. Wewe una 4G, sasa anakuambia hii bana, hii ni 5G. Utakasirika, kwa nini umenipa hii na kasi zaidi? Utafurahia. Kwa hiyo hili ni katika tajruba yetu na limetugharimu sana, gharama kubwa. Sisi tunaitwa mashekhe, usidhani kama tunafanana katika kuelewa mambo. Yuko shekhe anajua kabisa yule pale hiki anakiweza sana kuliko mimi.
Kwa hivyo wasia wangu mkubwa wa kwanza kwenu nyinyi ndugu zangu kwamba jitahidini kuwa na ikhlas katika utafutaji wenu wa ilmu. Lakini la pili ambalo ni tatizo kwetu, tuna kibri. Na kibri ndio kilichopelekea hicho kuona yule mdogo kwa umri au labda mdogo kwa mansiba na hana cheo, mimi zaidi, mimi shekhe wa wilaya nikasome kwa yule wa mutawasita, inakuwaje? Shekhe Zailai, ukiona ana vitu yule mtu kachukue. Uwe sio wa wilaya, uwe wa mkoa. Sio wa mkoa, uwe wa mkoa plus mkoa. Kama unaona yule ana vitu vya ziada, kachukue. Swala la kibri, umri, mtu unamjua sana toka amezaliwa, ndio yale ya Farao, alam nurabbika fina walida. Kuwa wewe umenilea utoto si hoja. Kwa hiyo hichi kibri kiepukwe. Kuona wewe umezidi kuliko fulani, unajisikia, kitaleta madhara makubwa, na ndio hicho kishatuletea madhara. Tupo baadhi yetu hatuna adabu hata chembe kwa walimu wetu. Walimu wetu, kwa sababu ni kitu cha kawaida. Mwalimu wako wa mutawasita pengine amebeba thanawi, anaweza kusomesha, na pengine kwa ukata huu ameganda hapo hapo Alhikma, hajaenda popote. Wewe umemaliza, umepiga thanawi, umepiga diploma yako, umepiga degree yako, ukirudi kwa vigezo vya makaratasi wewe uko juu kuliko yeye. Lakini je, nani mwalimu? Mwalimu ni huyu. Wenzetu walikuwa na adabu na heshima kubwa kwa walimu zao, kiasi kwamba unaposoma zile tarajumi zao unaduaa, yani akili inakaribia kuripuka. Mfano mdogo ambao hutaja mara kwa mara, Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah, muhadith maarufu. Moja ya maandiko yake aloandika, bali tunasema ni ubunifu, ni kijitabu Nukhbatul Fikri. Nukhba kadogodogo, pocket size, Nukhbatul Fikri fi mustalah ahli al-athar. Anazungumzia mustalah al-hadith ambaye vijana wetu hapa wamemiminika kwenye matni al-Baiquniya. Kwa kweli wanavyuoni wengi wanasema ni ubunifu wa kipekee, hakukuwa na mtindo wa kubuni mbinu za kuelezea mustalah kirahisi na kwa ufupi kuliko Nukhba. Mpaka tarehe ya leo haijavunjwa rekodi hii. Kitabu kile miaka kilipotokeza kilisomwa na wengi, wengi walisoma na wengi walifaidika na wengi walikisifu na wengi waliamua kukisherehesha, kuandika sharhi ya Nukhba. Wengi tu waliandika, ziliandikwa zikasomwa. Hata Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ni miongoni mwa watu waliosoma sharhi za hicho kitabu chake, na miongoni mwa mashurahi mmoja wa mashekhe wa Al-Hafidh Ibn Hajar alisherehesha matni ya mwanafunzi wake. Katika pita pita yake, mutarjimuna wanasema Al-Hafidh Ibn Hajar alikuta kuna sehemu katika zile shuruh imekosewa. Kosa hili linatokana la kutoelewa vizuri ile matni, na sharhi hiyo ni ya mmoja wa mashekhe wa Hafidh Ibn Hajar. Shekhe wake kakosea kufafanua matni kutokana na kutoielewa vizuri. Kuwa wewe na mimi usio adabu, Ijumaa ijayo ungetengeneza hotuba ya kujibu lile kosa. Lakini Ibn Hajar rahimahullah ilimpa shida sana, nikiacha kutengeneza pale palipokosewa watu watafahamu visivyo. Nikimwambia shekhe, hebu tengeneza pale japo tabaa ijayo, inatafsirika kama vile nimemkosoa. Kwa kweli Ibn Hajar alikosa raha. Nataka ufahamu mwanafunzi mwenzangu kwamba hapa hakuna kutukanana na wala sio radi, lakini anafikiria naanzaje kurekebisha eneo ambalo shekhe wangu amekosea kwenye kufafanua matni yangu. Zimepita siku kadhaa, miezi kadhaa, hatimaye akaona suluhu ni njia moja tu, kwenda kumwambia shekhe ulikosea. Naona adabu hainiruhusu kukaa kimya, jamii itaelewa isivyo. Alichofanya na yeye aliingia katika mkumbo wa kusherehesha matini yake. Aliamua kuandika sharhi. Akiwa katika mradi huu, watu wengi walimuuliza, una shida gani wewe ya sharhi? Washasherehesha watu chungu mzima, hata shekhe lako amesherehesha. Akasema hapana, kuna kitu ninachokitaka huku na huku, kuna nini? Akawaeleza watu ambao ameona wana usiri wa maneno, na ndio maana ukisoma hii sharhi yake Nuzhatun Nadhar utakuta anasema pamoja na wingi wa sharhi, lakini mimi mwenyewe nimeamua kusherehesha, lianna sahiba albayt bima fihi adra, kwa sababu mwenye nyumba ndo anajua zile kona kona, pale kaweka panga, pale pengine pana fimbo, pale ameficha nini, anajua. Watu wakisha kusoma hii, pamoja na huyu shekhe wangu atasoma, ataona la, kumbe pale sikupita vizuri, na kwamba alivyopita mwenyewe ndio sawa, itakuwa limeisha. Nimesema haya ndugu ya mbele ya wanafunzi wenzangu na hadhira kwa jumla, uone ni kiwango gani cha juu walikuwa nacho wenzetu cha adabu. Nisije nikasahau, nampa pongezi za dhati ndugu yangu Sheikh Abdul Qadir kwa andiko lake lile la adabu za ikhtilafu, namna gani watu wanajadiliana, namna gani watu wanaweza kurekebishana. Watu ikifikia hadharani, hayo sio marekebisho, huko ni kumumbua mtu na hakubali. An-nasihatu inda al-malai fadhiha, an-nasihatu inda al-malai fadhiha. Kumnasihi mtu hadharani ni kumfedhehesha. Hata kama tuko sehemu ya kutia udhu pale, umeona mimi nimetia udhu huku kisigino, maji hayakufika na ninaenda kusali, unanigusa we mzee hapo kidogo tena pekee tu leo wewe hata safina hukusoma, mambo gani hayo? Isbaghul wudhui ala almakari, wewe unafanyaje? Naambia kwamba bibi mkubwa wako ndio nataka kujibu majibu ya kihuni huni. Mihadhara mingi, makongamano mengi na vitu vingi, lakini tuko hapa hapa, haisaidii. Wallahi alazim, kuna mtu mmoja siku aliniambia, bana, samahani sana, wiki hii kuna clip moja imetoka fulani na fulani wanaradiana, lakini mimi nimeangalia nimekuta kwamba kumbe kwenye lile kuna kauli fulani inamhusu Muawiya. Yeye ananiambia. Nikamwambia ndugu yangu, huko Palestina watu zaidi ya 40,000 wanauawa dhulman wa udwana. Wewe umekosa kufikiria angalau watu mkae muombe dua Mungu hao waliowachukua awapokee vizuri, au Mwenyezi Mungu asimamishe i'tida. Una muda wa kuweka vikao kufikiria Muawiya akafanya nini nini? Akajisi kwa kweli, alhamdulillah, alijitambua kwamba mpumbavu na habari ikaishia hapo. Nikamkuta mwingine ananiambia, nimefuatilia nimekuta kumbe Ali na Muawiya, bwana Muawiya ndio nani, Ali Muawiya ndio alomdhulumu mwenziwe yule. Wallahi nimesoma mimi Ali, nikamwambia hilo alhamdulillah umelisema wakati mzuri. Mimi Muawiya ninamuweza kabisa. Ninachokuomba leo au kesho njoni nyumbani, njoo na Ali na Muawiya, mimi nitamuonya huyo haki zake zote zitapata. Wallahi ndivyo nilivyomwambia. Ah, utafanya fanyaje? Ndio hawa watu si washakufa. Kama si tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusal. Sasa kumbe unapambana kama dini kutafuta kuwanusuru watu ambaye hata anayeweza kuwanusuru yupo, huna uwezo wa kusaidia. Wacha upumbavu ndugu yangu. Sasa ndugu zangu nyinyi talabatul ilmi, mshajiingiza katika nakama hii. Huko wenzenu kwenye dawa kuna vitu vya kibwege kama hivi, vitu vya kijinga kama hivi, kujadili mambo ambaye rufiat al-aqlam wa jaffat as-suhuf, yashamalizwa. Tatizo la wote, na hukuti watu wanakutana, hukuti watu wanakutana hata kama wako karibu. Safari moja kuna mtu aliandika makala na akarekodi kipindi kumjibu mtu. Mimi siku nilifanya makusudi kama mtafiti kutoka nyumbani kwa huyo aliyoandika radi kwenda kwa huyu anayerudiwa, wallahi kwa miguu ya mtu mwenye ganzi dakika 5.
Kwa miguu ya mtu aliyokumbwa na ganzi ni dakika 5. Sasa nikasema ya Rabbi, na akipita wanasalimiana hivi, ameshindwa nini huyu kumwendea yule kumwambia bwana, juzi hutuba yako kadha kadha ulikosea hapa. Tatizo hatuna ikhlasu, tatizo tuna kibri, lakini cha tatu na cha mwisho hatuna amana katika ilmu. Hatuna amana katika ilmu. Mtu anaweza kukwambia hey, sisi bado tunasema inajuzu. Sisi umeyasema wapi? Kumbe maneno ya Imamu Ramli, kumbe ya Imamu Ibn Hajar, kumbe maneno ya Abdul Qadir Al-Ahdali. Si useme tu Abdul Qadir Al-Ahdali yeye kasema kadha kadha kadha, yani asema sisi tunasema hivi, ili uone yeye msomi sana, kajua sana, kaelewa sana. Hivi katika kauli ya Allah tabaraka wa taala, wama utitum min alilmi illa qalila, Ibn Abbas anaingia aingie? Yesu habri lumma. Sasa wewe hata ukijitanua kinamna gani, hiyo ni kupoteza muda. Mimi kwa asilimia kubwa niko na hawa wenzangu talabatul ilmi. Hapo mlipo nyewe ni mashekhe, na kwa vimbwanga mliofanya hapa ni mashekhe kweli, lakini huko mbele kama hakuna ikhlas, kama hakuna kunyenyekea na ukaacha kibri, kama hakuna amana katika ilmu, itakuwa hatufiki safari yetu. Tuna madhara makubwa. Tungeomba Allah awalinde, msijiunge na kundi lolote katika makundi hayo. So makundi hayo yanazaa makundi. Huyu anakuwa na wanafunzi wake, Sheikh leo amemradi yule. Lakini na yule kule pia amejitetea, lakini utetezi wenyewe wa kijinga. Sasa mnafanya kazi hiyo, yani mnashughulikiana wenyewe kwa wenyewe. Maulama waliotangulia walikuwa wanashughulika na tatizo, sio mtu aliyefanya tatizo. Na hii ndio inavyotakiwa daa. Wewe unatakiwa ushughulike na lile tatizo, sio mtu aliyefanya tatizo. Wewe ukijua kwamba kuna mtu kadhaa kadhaa anafanya, wewe toa maelezo yako ya kukielezea kitu fulani, toa hoja zako kukielezea kitu fulani, madhara yake, ubaya wake, kutothibiti kwake. Unadili na hicho kitu, sio mtu. Ukidili na mtu, huyu mtu ana ndugu zake, ana marafiki zake, ana wapenzi wake, ana wanafunzi wake, hawatakuacha wewe salama. Hata kama ulipatia, lakini kwa ushamdhalilisha, na wao watashughulika na wewe. Kwa hiyo nimesema hili jambo au haya mambo ndiyo ambayo kwa kweli yanatuweka katika hali mbaya. Wasomi tujitahidi sana kumjali au kukumbuka wajibu wetu mbele ya Allah. Kikubwa ni ikhlas, kikubwa ni kuondoa kibri, kikubwa ni kuwa waaminifu katika majali ya ilmu. Lakini wasomi tu wa kujua huyu fa'il, huyu maf'ulun bihi, hii ni masdar, tuko wengi, tuko wengi, lakini kwa kweli tunavyokwenda sivyo walivyokwenda wema waliotangulia. Jitahidi sana kulielewa hilo. Walimu wenu waendelee kuwa walimu wenu, hata kama waliishia thanawi na wewe ukajaliwa sasa umepata PhD na kadha, lakini huyu atakuwa mwalimu wako hata kama darasani unaweza kumfundisha. Ukimpa haki yake, Allah atakuwa pamoja nawe. Ukimpa haki yake, baraka ya ilmu itapatikana. Elimu haiwataki wenye kiburi. Yule mwanatarbia anasema al-ilmu harbun lilfata almutaali kasaili harbun bimakani alali. Ikiwa kuna ardhi tambarare hapa likashusha tipa mchanga au kokoto, zikaja mvua zikapita, itasoza vitu vyote, lakini maji ya mvua yatatabika sana kuweza kupanda kwenye lile lundo la kifusi. Mtu mutakabir anajikweza. Sasa na ilmu inapata shida sana kupanda kwa mtu huyu. Yeye anasema kibri ni madhara yake hayo makubwa. Harbun lilfata almutaali, ni mapambano kwa kijana anayojifanya yeye kaja juu, ilmu inapambana, itaingiaje? Kasaili, kama ilivyo maji yale yanayekuruma, Yanapambana, harbun fi makani al-ali, mahali palipojinyanyua hivi hayapandi kirahisi. Unawezekana mvua wiki nzima hatimaye ndio likaweza kuyayuka. Kibri ukikifanya, hayo ni moja katika madhara yake. Ndugu zangu, wanafunzi wenzangu, makhiriji wenzangu, mlipo nyinyi hivi sasa na sisi tulikuwa. Nyie mko nini sasa hivi? Mutawasita mmaliza. Na sisi tuliwahi kuwa. Na hapa tulipo sisi, Allah akipenda mtakuja. Mkifanya ubaradhuli kwa watu wa sampuli hii, mtakosa msaada wa Allah tabaraka wa taala. Kuweni wenye adabu, kuweni wenye nidhamu na hamtajuta. Na kwa bahati nzuri mpo mahala jina lenu la chuo linawalazimisha kuwa na nidhamu. Al-hikma, wa man yuta al-hikma faqad utiya hikma. Mimi nikushawaambia ndugu yangu, mdogo wangu, bwana, taarifa ishafika, usije huku maporini. Kaja Sheikh Nurdin, wallahi Allah akupe iwad, akupe badili njema, akunyanyue daraja kwa ile kuwahurumia watu na ukawaweka katika nafasi ambazo unaona akae hapa. Ndio maana nikasema kuna watu wenye marefu yao na mapana yao wangeweza kuwa ni wageni katika jambo hili, lakini mimi nimepata bahati nyingi sana kweli. Hiyo barua nimeipokea mkononi mwa shekhe, lakini pia tizama bahati Mungu alivyoiunganisha. Al-Hikma au Maahad Al-Hikma ina dufaat huko nyuma, wenyewe wamesema wazifanye kienyeji, ile rasmi na mimi inabaki katika upendo wangu. Niliwahi nime ile mwanzo mwanzo mnaita bakura. Bakura, bakura sio bakuli. Bakura ni lile tunda la kwanza katika mti la msimu linalodokea la mwanzo lile. Sasa mimi nimejalia kupata bakura ya Markaz Al-Hikma kwenye dufaa hii. Sikukusudia hata kidogo kwa msimamo huu kutoa mawaidha, kwa sababu leo sio siku ya kutoa mawaidha, bali mlioyatoa nyinyi mawaidha haya imetosha. Lakini nataka niwakumbushe tu, ilmu mnayo. Kilichopungua kwa asilimia kubwa ya mashekhe zetu ikhlasi. Kilichopungua ni kwamba kibri ndio kingi. Vitu hivi mtu akiwa amekosa ikhlas, ana kibri, hana amana, vinajaa chuki ya kupitiliza. Wadalilu ala dhalika, ambayo hiyo ndio neno la kumalizia kalima yangu. Fatilia malumbano ya mashehe. Hakuna mtu hata mmoja anayepotaka kumradi mwenziwe anambakishia angalau nafasi. Hajui kitu, mtupu. Mimi wanasema hata jina langu ukiniuliza mimi siwezi lijui. Manake ndio hiyo alokataza ndugu yangu kusema nafu sirf. Ewe kataa tu, hakuna, hajui kitu ile, hamna kitu mle, hajui chochote. Lakini leo imefikia hali tumewahi kusikiliza, nimewahi kusikiliza baadhi ya clip mimi, watu wamefika mahala mpaka ndani ya nyoyo za watu. Sema yule bwana kwa mujibu wa akida yake yule, yani ndani. Huyu kidogo maarifa anayo, lakini akida yake kidogo. Yani kama fundi gereji anachungulia chini anasema yani propeller shaft aliko vizuri. Wewe kakupa nani ya Rabbi? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akiweza. Mtume ilitokea baadhi ya wakati sallallahu alaihi wasallam hata makhabithi waliweza kumtegea mitego, kama si wahai angeingia. Hivi wale watu wa Masjidi Dharar hawakutaka appointment asali kwao? Hakukubali, alikataa? Alikubali. Mwisho anaambia la takum fihi abada. Lakini kama binadamu hajatolewa katika mtego angeingia. Sasa wewe una kipimo gani MRV sijui mpaka unajua hata akida yangu? Chuki hii acheni. Acheni chuki. Pendaneni kwa ajili ya Allah. Hutopungukiwa. Inna Allah la yarfa'u bihadha aqwama. Na kama alivyotusomea kijana wetu, man tawadha lillahi wa man takabbara Inawezekana nikaishia hapa, muda si umeisha au nao muda? Ndugu zangu, mimi sitaki kutoa mawaidha. Mimi nawashukuru ndugu zangu wa Al-Hikma. Allah adumishe mapenzi haya mpaka siku hiyo, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbi salim. Nawapenda nyote kwa ajili ya Allah, na Markazul Hikma iendelee kuhudumu na iendelee kupanda juu hadi juu hadi juu, kwa maana hii ya hikma. Kitu ambacho kingine nilikuwa sikijui kwamba kumbe hata tunaye kismu za kina mama. Kitu kimoja tu kimeongewa hapa kwa lugha ya kistaarabu, ningependa tusibweteke. Wamesema hapa kuna elimu inatolewa bure. Ukweli hivyo inatolewa bila malipo. Hawa bwana watoa elimu bila ya malipo, sio bure. Elimu ya bure hakuna. Hawa mabwana wa Al-Hikma wanatoa elimu bila ya malipo, sio bure. Hela wanatoa wao, ndio maana yake.
Takbir!
Sasa kwa hiyo fursa itumike, tumie vizuri fursa hii insha Allah taala. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kuwa katika mapenzi ya dhati katika kuhami Uislamu wetu, na njia pekee ya kuhami Uislamu ni kueneza ilmu ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia uelewa sahihi wa wema waliotangulia. Namalizia shukurani, si kwa maana ndio mwisho, lakini iwe niseme mwisho kwa Al-Hikma, kwa heshima hiyo walionipa. Allah na wao awape daraja za juu kabisa. Na mimi binafsi ni mwana Al-Hikma. Ikiwa kuna jambo linahusiana na hikma, Sheikh Nurdin atakunikuta kitandani, nibebe na panado zangu, nitakuja zimezea hapa hapa. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.
Sheikh Twaha Suleiman Bane ni mwanawazuoni nguli katika fasihi ya sharia ya Kiislamu Tanzania, lakini pia ni mwanafasihi wa lugha ya Kiswahili. Sheikh Twaha anaweza akaongea na wewe akakwambia neno lolote ukawa unacheka, hali ya kuwa neno hilo ukiambiwa na mtu mwingine utanuna na kukasirika. Lakini pia mwanafasihi wa lugha ya Kiarabu. Mashallah tabarakallah, katika meza hii tuna mashekhe watatu ambao hakika wametulea. Tumelelewa takriban miaka 4 katika Markaz Al-Furqan, Sheikh Nasir, Sheikh Hamid, Sheikh Pori, kisha tukaingia katika mikono ya Abu Muhammad Sheikh Abdul Qadir Muhammad Al-Ahdal, tukiwa na misimamo ya zaidi ya spidi 3000. Lakini ndani ya hapo tukaenda katika mikono ya Sheikh Taha Suleiman Bane miaka 3 pamoja na Sheikh Doga, Allah msamehe makosa yake huko aliko shekhe wetu. Kwa kweli hawa ni wazee ambao ukiweza kusoma kwao utayagundua ambayo Sheikh Taha alikuwa akiyasema hapa ndiyo mambo anayoyaishi. Ni watu wenye ilmu, lakini hawakupenda ukubwa wala hawakutaka umashuhuri. Kama ni ukubwa na umashuhuri, basi utaletwa na Allah tabaraka wa taala, lakini si kwa wao kutaka. Tunajifaharisha nao sana, tunamwomba Allah awahifadhi, tuendelee kupata matunda kutoka kwao na kusoma kutoka kwao.